Naam, shukran Sheikhana kwa masuala, kwa jibu lizuri kuhusu taa na kuheshimu, tofauti kati yako, bimaana kuna tofauti, sio kwamba ni sawasawa moja kwa moja. Aba Mansur, fadhal Aba Mansur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Allah muhifadhi shehe wetu kwa kutuelimisha na azidi kutupatia uwezo wa kuelewa dini yetu na kuitumikia na kulea vizazi vyetu ya baadaye inshallah.
Amin ya Rab. Amin.
Na swali langu mimi ni katika miongoni mwa mashehe nyumbani Burundi, nina kama mwaka mzima hivi, lakini nilikuwa sijaifikisha kwa mashehe kwa Sheikh Abdul Hamid. Naam, lakini nitamhifadhi shekhe aliyotoa hiyo fatwa. Siku moja tulikuwa pamoja, ilifika sala la asiri, nikamwambia shekhe tuelekezane msikitini, wanatoa dhana. Akanitolea fatwa, akaniambia kama sio lazima kusali sala ya jamaa kwenye Darul Kufr. Akanambia ni lazima kwenye Darul Islamia. Yaani akanionyesha kama Burundi tuwe kwenye Darul Kufr. Sasa
Sheikh, samahani kwa sababu wengi hapa wenye kusikiliza wanaanza kuwa labda hawaelewi Darul Kufur na Darul Harbi na kadhalika. Labda uregeze tena kwa Kiswahili ili wenye kusikia wasikie maana ya swali vizuri.
naam, alikusudia maana Darul Kufr kwenye nchi ambayo inaongozwa na dola ya kikafiri. Naam. Yaani akanionyesha kama kwa pale nyumbani sisi tu kwenye nchi ambayo inaongozwa na Darul na katika dola ya kikafiri. Akanambia kama yani sio lazima, sio wajibu kuswali sala ya jamaa. Na akanitolea mfano na akanipatia dalili, nikamwomba dalili, akanitolea mfano, akaniambia kama kipindi Mtume alipokwenda Isra Miraj alikuwa anatoka Maka, ndio safari yake ya Isra Miraj. Sasa aliporudi akanambia kama aliporudi kutoka Isra Miraj, Mtume ile hakufaradhisha sala pale Maka kwa sababu walikuwa kwenye daru, walikuwa katika dola ya kikafiri. Lakini Mtume alipokwenda alipofanya hijra kwenda Madina, ndio hoja zake anazozijenga. Akanambia kama ndio penye alifaradhisha sasa watu wasali sala ya jamaa. Naam. Nilikuwa naomba ufafanuzi zaidi hapo.
Naam. Kwa kweli hiyo kauli haijulikani kwa maswahaba na kwa ulama. Hiyo kauli haijulikani kwa maswahaba na ulama, maana maswahaba wameendelea wakienda kwenye darul kufr, hawakuacha swala. Kina Ibn Umar wameenda Azerbaijan, wameenda kwenye nchi ambazo wamekaa miezi misita wanasali safar, ni darul kufr, nchi za ukafiri. Maswahaba wote au wengi, hatujui swahaba hata mmoja alienda kwenye nchi ambayo sio ya Kiislamu akacha swala ya jamaa, hatujui. Bali misikiti imetengenezwa kuanzia zamani mpaka leo kwenye nchi ambazo ni za makafiri. Na hiyo rai haijulikani kwa zamani isipokuwa kwa kundi limoja, kundi la makhawarij. Kundi la makhawarij ndio linajulikana kwa kuacha swala ya jamaa na Ijumaa kwenye nchi za makafiri. Kwenye Tahdhibul Kamal, Al-Imam Al-Mizzi anasema jaa fi tarjumati Ismail ibn Sami' Buhaisi annahu kana yara ra'y al-khawarij وقال أبو نعيم جار المسجد 40 سنة لم يرى في جمعة ولا جماعة. Huyu jamaa alikuwa anaona rai ya makhawarij. Abu Nuaim anasema alikuwa ni jirani wa msikiti miaka 40, hatukumuona msikitini kwenye Ijumaa wala kwenye jamaa. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaona rai ya makhawarij. Na Sheikh Ibrahim Al-Humaidi akasema wa isqat al-jum'a wal jamaat la yu'raf illa 'inda firqatin wahidatin hiya al-khawarij. Kuacha sala Ijumaa na jamaa msikitini haijulikani isipokuwa kwenye kundi limoja katika makundi ya Kiislamu. Yale makundi yote ya Kiislamu 73, akiwepo firqatun najia, firqatun mansura, kundi lilookoka, kundi litakalonusuriwa, Ahlus Sunna wal Jamaa, as-Salafiyun, pakiwepo na zile kundi zingine za kina makhawari, za kina al-Mu'tazila, Murji'a, Jabariya, al-Qadariyya, zote hata Mashia haijulikani hiyo hali ya kuacha sala ya faradhi ya jamaa msikitini au Ijumaa isipokuwa ni kundi limoja la makhawarij. Sasa huyo mtu ajichunguze vizuri, asiingie katika hilo kundi. Na ndio maana kuna watu wa leo wameanzilisha hii fikra. Ukiwachunguza wengi wao ni watu kuna harakati, wana harakati za kuangusha dola na kutangaza jihadi bila ya sababu na kuwakufurisha mashehe wakubwa kama ni vibaraka wanaogopa jihadi. Qala Ali Ashmawi, anasema huyu jamaa ni mtu wa Masri. Alipokuwa alifungwa sala ya Ijumaa ikaja, faqultu li Sayyid Qutb da'na nuqim wa nusalli, akasema kwa nini tusitoi azana tusali? Wa kanat almufajaa an alimtu wa liawwali marra annahu la yusalli aljumaa, nikajua kumbe hakuwa anasali Ijumaa. Sayyid Qutb alikuwa ni shekhe huko Masri, afwan, alikuwa ni dai mwanaharakati huko Masri, hakuwa ni mwanachuoni lakini alikuwa ni mtu ambaye kuna jazba. Waqala innahu yara anna salata aljum'a tasqut idha saqatat alkhilafa wa annahu la jum'a illa bi khilafa. Akasema yeye anaona kwamba sala ya Ijumaa haipo ikiwa kama hakuna kiongozi wa Islamu mmoja, na Ijumaa haipo isipokuwa pawe khalifa. Katika kitabu Siri, At-Tarikhu Siri cha Ali Ashmawi ndio amesema maneno. Kwa hiyo hiyo ni rai ya makhawarij. Hatuwezi tukamwita huyo mtu kama ni khariji. Ni kundi ambalo ni baya sana, ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliashiria akasema, mkiwaoneni waueni ni mbwa za motoni. Lo kundi libaya sana, limeanza kukaidika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogawa ngawira, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya uadilifu kwenye kugawa kwake. Kwa hiyo ni kundi libaya sana. Ndugu yetu anza kuwa hajui kama ni raia hawa jamaa, basi akijua ajirejei, kwa sababu kuna mtu mwingine anaanguka kwenye rai za kundi potofu bila kujua, maskini. Hatuwezi kusema kama ni mtu wa bid'a au tayari shaingia katika ile kundi, anasihiwe, aambiliwe taratibu na nini, huenda hoja ikamfikia, huenda akabadilika insha Allah. Wallahu alam.
Naam, shukran sheikhana, wallahu ta'ala.